Kabisa tuko na bashasha la kutosha, furaha kubwa. Tulisema tunahitaji fainali na fainali tumeingia, tumeonyesha ukubwa wetu. Singida leo anakufa tena kwa mara ya tatu, maana mara moja nilimkamata kwenye ligi, kwa hiyo nikamkamata tena kwenye makundi, nimekuja kummalizia tena hapa.
Lakini kwa mbinde sana.
Mechi dume kaja kapania, na mimi kipindi cha kwanza timu yangu haikucheza vizuri. Makosa ya Kennedy Juma yametugharimu, makosa ya kujirudia mara kwa mara, alikuwa kila wakati anafanya makosa, lakini kocha wetu Benchika sio kipofu, kakaa kaangalia, kaona we unanikaba, akamwambia toka nje, akamuingiza mtoto mdogo Hussein Kazi. Hussein Kazi akapiga mpira mkubwa sana ambayo wana Simba wote hawakutarajia. Alikuwa watu wanamsubiri wampe hela aletwe huku azunguke uwanja mkubwa, lakini hakufika mbali kwa sababu alikuwa anahitajika. Hussein Kazi kafanya vitu vikubwa sana, maana Kennedy tunamtegemea mechi zote ndogo anafanya vizuri, imekuja mechi kubwa ya matajiri anakuwa anatukaba. Kwa hiyo anatakiwa kujitathmini, hii anachezea Simba au anachezea timu ya aina gani? Umeona? Lakini Hussein Kazi leo kafanya vitu vikubwa vikubwa, na muomba kocha kama nani waendelee naye, ile ni hazina yetu ya sasa. Kafanya vitu vikubwa kwa sababu aliyoyafanya nimeona kama Inonga aliyoyafanya leo kama Inonga. Umemuona yule mshambuliaji wao anaitwa nani? Striker yule Rupia.
Rupia.
Rupia alikuwa bora kipindi cha kwanza, alikuwa anafanya anavyotaka, lakini baada ya kuingia yule alikuwa mipira zaidi ya minne amekwenda kila akitaka kwenda, Hussein Kazi anazima anaondoka nayo, anazima anaondoka nayo. Inayotakiwa kupiga tackling, kutoa nje, ana slide, anaweka reli, unatoka nje, anamkaba tena. Mwisho wa siku kocha akamwambia hapana, Rupia ushavunja ungo, huyo mtoto kakuazili vya kutosha. Kamwita nje, kamtoa, kaingiza wengine, lakini wote waloingia kina Kagere, Hussein Kazi akawa anapiga yale yale. Luis Menina Miquissone kafanya mambo makubwa, kaweza kuweka mpira, anamiliki, tunaingia kwenye 18 muda wote. Kivyo vyote kipindi cha pili tulikata mstari wa kati, tukaa tunacheza kwao, lakini cha kwanza tulikuwa wote tunajishangaa hii ni nini? Jean Otosi Baleke kafanya utoto utoto kabisa, kocha kamwamini, cheza hapo wewe striker, lakini alikuwa anafanya makosa, anafanya makosa, yeye ndo tunamtegemea striker, anafanya makosa hapambani. Kiukweli ametukosea, abadilike ili mradi tumemsajili Simba ili afanye makubwa. Lakini yote kwa yote wachezaji wamepambana, wamepambana sana, lakini hongera sana Salim Ali Salim, goalkeeper namba moja. Goalkeeper namba moja wa penati Tanzania, hakuna anayomfikia. Ukikaa maana huko mwanzo walikuwa wanasema mara katambuka mstari, kabahatisha, maana tulianza na Singida Tanga, akazifuta Singida nikamtoa kwa penati, akaja Vimvinywila Magwiti, nikaja akadaka mechi nyingi, akadaka penati nyingi, wakasema kavuka mstari. Leo hivi kamaliza, waendelee tena kusema kavuka mstari, lakini ubora wa Ali Salim Tanzania hii kwa kudaka penati hakuna. Ni wakati sasa sahihi hata timu ya taifa kama tunakwenda penati penati, watoe aliopo kumuingiza Ali Salim akadake penati.
Umesema kwamba kuna baadhi ya wachezaji walikuwa hawafanyi vizuri kwenye mchezo wa leo na kufanya mchezo kuwa mgumu zaidi. Natoka kwenye dirisha dogo la usajili. Nadhani viongozi wanatakiwa kuongeza nguvu kwenye kikosi chao.
Mimi nadhani walikuwa hawako bora, lakini sasa unajiuliza hawako bora vipi? Mechi zingine zote tunaona wanapambana. Ile mechi ya makundi Kennedy alipambana sana, tulimsifia pia mpaka tukamwita kwamba ukuta wa ngome kongwe, sie wenyewe baada ya kuna niu. Leo kaja amefanya vitu vya ovyo, makosa ya kujirudia, makosa mtu ufanye mara mbili mara tatu, bahati mbaya, lakini unakuwa kila wakati wewe unaonekana makosa kila wakati makosa. Inawezekana kuamka vizuri, lakini kama anajijua sasa abadilike. Simba hahitaji wachezaji namna hiyo. Ukiwa unachezea Simba basi ukapambane, uhakikishe kwamba wana Simba, viongozi wa Simba wanafurahi, Wazanzibari wote alivyotoka umewaona wanafurahi, na kocha Benchika jicho lake lina maono, kaangalia kaona wewe unanikosea, hebu tusubiri, akampa sumu kazi, nenda kanifanyie kazi, na kweli ametufanyia kazi. Kwa hiyo niseme tu
Umeona Babakar Sarr? Umeona Babacar Sarr?
tumemuona ndo kaja sasa hivi, upepo bado wa fitness na nini hauko vizuri, lakini amefanya makubwa, kwa sababu mchezaji muangalie anavyoomba mpira, anavyoachia mpira, lakini anakwenda anakaba wapi, anafanya marking ya kumpokonya mchezaji mwingine mpira, na anaangalia macho kupiga pasi mbele.
Tumeua bonge la
Mzaramo, nani man of the match? Wewe kama ulivyotazama mchezo unaona wewe kwako nani alikuwa man of the match?
kweli, kiukweli kabisa jambo lilofanyika nafumba macho tu, nahitaji niseme Fabrice Luamba, lakini mimi leo nampa Hussein Kazi man of the match. Kafanya kazi kubwa sana ambayo ilionekana kila mwana Simba kamuona yule mtoto. Ile ni hazina yetu ya kutoka Simba B, imefanya kazi kubwa. Lazima wana Simba tufurahi na tumpe sapoti kuhakikisha kwamba Hussein Kazi sasa anatufanyia kazi kila siku kila siku pindi atakapopata nafasi.
Huu Benchika naye ameonekana kwamba hana pressure kabisa. Kuna muda alikuwa amekaa huku penalty zinapigwa yeye kanyosha na mguu kapiga hivi. Hana pressure. Hem, tumzungumzie kidogo kwa wewe uliokuwa pembeni, unaona kocha wako akiwa vile ulikuwa na hali gani?
Ukimwangalia anaangalia yule goalkeeper wangu yukoje, kapata sifa gani ya goalkeeper yule, anafanya nini? Lakini wanakwenda kuna mazoezi, anakaa anawajaribisha, hebu mpigieni penati yule. Kila ukiangalia kwenye penati 5 kadaka 4, kwenye penati 5 kadaka 3, penati 5 kadaka 2, yani penati 5 umfungi zote. Basi huyo lazima awe kipa bora na afanye makubwa. Kwa hiyo Benchika alikuwa hana wasiwasi. Wana Simba sisi tulivyoona hawa tunakwenda tu kwenye hatua ya kurusha shilingi, yani penati, kwa sababu hazina mwenyewe, tukajua hawa wamekwisha. Ndio maana penati mbili tu za mwanzo alikuwa kashamaliza mpira. Yani pale alikuwa mbili alizozidaka za mwanzo, mechi alikuwa kashaimaliza. Sema ndo unajua penati hazina ufundi, hazina mwenyewe. Amepiga nani? Moses Phiri amekosa. Amekosa nani? Saido na Shomari Kapombe wamekosa, ikawa ameturudisha nyuma, lakini akasema mmeniangusha ndugu zangu, kaka zangu, ngoja nimalize shughuli, muondoe dukuduku lenu. Penati ya mwisho Kagere alijipanga vizuri na akapiga penati ya kiufundi, wanapiga Ulaya zile, kamuhamisha, lakini akaiona kwa kuwa mpira ulikuja kidogo, basi akauchukua, ana wasiwasi, akwenda moja kwa moja. Huyu ndio kipa mjanja, lakini mwingine anarukia kule alafu huku anazalilishwa. Lakini yule amekwenda akauona huko kidogo kidogo akarudi, ile kutokana na uwepesi alionao. Lakini ungepata lingine lingekuwa goigoi kama hao makipa wengine, basi yule goli angefunga.
Ni fainali ya makipa wanaodaka penati. Unatamani kuona mchezo wa fainali wa namna gani? Wa kumaliza dakika 90 au tuingie kwenye penati ili aonekane mbabe ni nani zaidi kwenye penati kwenye Mapinduzi Cup?
Kwa kuwa tushawaambia marefa wanazingua, marefa wanazingua, na hakika kwenye hiyo fainali marefa watajirekebisha. Timu ilioondoka marefa wamezingua leo.
Marefa wamezingua wapi na wapi?
Simba ilikuwa penati mbili za wazi, lakini refa kati ya mfukoni. Mtu kashika, hamna hata mtu asojua, lazima nikaona, refa kaona, sie majukwani tumeona, na nyie mnayonioji mmeona, lakini refa kaficha filimbi yake, anakimbia kana kwamba haoni. Kuna moja ile Saido kawekwa chini, ye mtu wa mwisho anamchukulia, kawekwa chini, refa kakausha. Achilia na hizo zingine zingine, faulo za ajabu ajabu zile, unaona mtu katoa huyu inarudi huku, kana kwamba waliambiana. Ina maana ile jambo liishe. Wale APR umewasikia wamelalamika sana. Haya mashindano ni makubwa, tunayapenda ya mama Kizimkazi, ndio maana unaona toka tarehe 30 tuko huku tunashiriki kwenye mapinduzi, sio? Kwa hiyo ina maana haya mashindano yawe na ubora na yawe ya ukweli, ila hali tu kila mtu ayapende, tuyaendelee kuyaona mpaka kufa kwetu.
Goalkeeper wa Mlandege jana alisema katika penati 5 anaweza kafuta 3 au 4, na leo umemuona Ali Salim naye kazifuta. Iishie kwenye penati tumjue mbabe ni nani?
Mimi yule namaliza dakika 45 za kwanza tu, refa akiwa fair, kama namfunga magoli refa asemi offside, refa asemi hili limeotewa goli la kawaida likawa goli, goli la haki liwe goli, basi dakika 45 namaliza. Lakini hata kama akipendelea, mimi dakika 45 Mlandege namaliza shughuli. Ana mbavu ya kumzuia Simba. Si unajua msungu msungile mdodo, mkulu miago usungululiana. Kwa hiyo sina wasiwasi na hilo.
Shukrani sana Mzaramo.
Asante sana.